Hujafa hujaumbika
Mwenyezi Mungu atupiganie na atujalie.
ndiyo kauli ambayo naweza nikasema inaweza kutafsiri maisha halisi ya familia ya Mzee Mbwilo kutoka mamlaka mji mdogo wa Iwawa wilayani Makete mkoani Njombe.
Kweli huyu mtoto toka anazaliwa changamoto ilikuwa ni hilo. Kwanza alizaliwa na jicho dogo moja. Kama mke wangu alivyoeleza, TB ndio iliyomsumbua. Nimeendelea kuishi naye mpaka ameenda shule ya msingi. Ameenda shule ya msingi kama alivyoeleza mke wangu kwamba mtoto alivyorudi likizo ndipo tatizo likaanza la kushindwa kutembea. Ameshindwa kutembea kila kadri siku zinavyoenda ndo akazidi kupata shida.
Changamoto ya mtoto wake wa umri wa miaka 21 hivi sasa ni kushindwa kujihudumia. Muda mwingi anatumia akiwa amekaa kwenye kiti, kulala. Hayo ndio maisha yake ya kila siku.
Wakasema tatizo lake ni tatizo la
Mgongo.
mgongo, uti wa mgongo. Ndio maana mifupa yake mara nyingine inakakamaa, mara nyingine inalegea kabisa. Ndio wakaniambia ununue tu baiskeli akakae tu nyumbani. Huo mwaka ulikuwa 2018. Ndio hapo. Ila sasa changamoto ambazo anazo wakati tangia hapo, anapata vidonda pande zote mbili, hata mgongoni huku.
Pole sana.
Yaani uwezo wa kukaa sana hana, uwezo wa kulala sana hana. Tunabaki tunamgeuza.
Pole sana.
Akae kwenye kiti kwa muda, alale kwa muda, usiku na mchana. Wakati mimi naenda kwenye kazi za mikono, mwenzangu anabaki kwa ajili ya huyu. Nikirudi mwenzangu akiondoka, mimi nabaki kwa hili. Hata saa hizi bado ana vidonda.
Pole sana.
Dr. Scholastica Kevela, huyu ni mwenyekiti wa UWT mkoa Njombe ambaye amepata nafasi ya kuweza kufika katika familia hii na kupata nafasi ya kutoa msaada kwa kile alichojaliwa. Hii ikiwa ni mwendelezo wa siasa zake katika mkoa Njombe zenye kujali pia wahitaji.
Wana Makete, ni utamaduni wangu mimi nikiwa kiongozi wenu wa mkoa kwamba nilimuomba Mungu katika uongozi wangu nikawe macho kwa wasio na macho, nikawe mikono kwa wasio na mikono, nikawe miguu kwa viwete, nikafanye matendo ya huruma kwa jamii inayozunguka mkoa wa Njombe na Tanzania nzima kwa ujumla. Na ndio maana katika hotuba zangu nimekuwa nikipinga sana ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, kwa wazee. Kwa hiyo nimekuwa nikikemea sana hivi vitendo. Kwa hiyo hiki tunachokifanya hapa, marafiki zangu na ndugu zangu, makada wenzangu wa wilaya ya Makete, ni utamaduni wangu kwamba dini bora, dini iliyo bora ni ipi? Dini iliyo bora ni hii ambayo tunaifanya sisi hapa leo, ya kuwatembelea wahitaji moja kwa moja, kwamba unaenda kugusa mboni ya jicho ya mhitaji. Kwa hii ndio iliyo dini iliyo bora. Kwamba utaulizwa siku ya mwisho, unajua nilikuwa sina nguo kunivesha, nilikuwa sina chakula hukunilisha. Ambia Bwana Yesu, nilikuona wapi? Ambia yule uliyemuona kule duniani ambaye alikuwa hana nguo, ambaye alikuwa hana chakula, ndio nilikuwa mimi. Kwa hiyo wana Makete wenzangu, viongozi wenzangu, nimeona niungane na nyinyi wenzangu kutoa hii zawadi kwa huyu mhitaji, kwa sababu niliambiwa na mheshimiwa diwani kwamba yuko mhitaji mmoja. Nikasema basi mimi kila ninapotembea ni bora sisi ambao tuna nguvu, mikono miwili na miguu na afya bora, tukakosa zawadi, lakini mtoto kama huyu tukimpa, thawabu yetu imeandikwa mbinguni.
Amina.
Amina mama.
Na ukizingatia kwamba kazi kubwa iko kwa mama mwenzetu, watatueleza baadaye ilikuwaje, lakini kwa mtoto kama huyu kazi kubwa inakuwa kwa mama, amkogeshe, afanye nini. Mama, hongera sana kwa sababu umefanya tendo jema sana kuendelea kutunza kiumbe wa Mungu. Wako watu wengine wakishakutwa na vitu kama hivi anasema ngoja nifungie ndani. Hapana. Sasa nataka kusema nini kwa wana Makete, wana Njombe kwa ujumla na taifa kwa ujumla, kwamba Mwenyezi Mungu akikujalia riziki usile peke yako.
Amen.
Kata kidogo, peleka kwa wahitaji, maana ndio kwenye thawabu kubwa. Asante. Tunatoa sadaka makanisani, Tunatoa sadaka misikitini, lakini wakati mwingine hatujui kama zinaenda kugusa moja kwa moja kwa wahitaji kama hawa. Kwa hiyo nitoa wito kwa wale wenye nafasi zao. Hakuna mtu ataenda na pesa mbinguni, hakuna mtu ataenda na gorofa mbinguni. Ukifa tunaondoka na kitu kidogo sana sana, na sanduku kwa si wa Kristo. Asante waheshimiwa, asante viongozi. Jina lenu litaandikwa mbinguni. Asante. Na mimi nipe hapo 10,000. Yeyote mwenye sadaka yoyote. Toa ndugu, toa ndugu. Ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Asante, asante.
Halo.
Asante, nakusanya sadaka kidogo.
Eh.
Asante. Na waandishi wa habari na nyinyi mlete sadaka. Lete sadaka, asante sana. Samahani lakini na. Asante. Kwa hiyo 65. Kwa hiyo pamoja na hivi vitu na wajumbe wenzangu hawa wa wilaya ya Makete na wenyewe wamekuchangia 65,000. Pokea.
Asante sana mama,
Anashukuru.
Asante sana.
asanteni sana, asante.
Asante sana.
Swala la matibabu bado ni changamoto katika familia hii. Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Makete, Hawa Kada, anaguswa na hali hii na kuona ni vema baraza la madiwani likaungana kuhakikisha kwamba linapata bima ya afya ya hali ya juu kuisaidia familia hii.
Kweli tunatoa sadaka misikitini, makanisani, lakini haifanani na kuja kuona wenye mahitaji maalum. Tujiwekee desturi kuja kuwasaidia wenzetu. Wanaingia gharama kubwa sana kwa ajili ya matibabu, kama hivi anaambiwa ni Ikonda rufaa. Kwa kweli tuna jambo la kufanya kwa ajili ya wenzetu. Sisi tumshukuru Mungu ametupa afya. Tumekamilika, tunatembea, tunatafuta. Lakini wenzetu wana kazi kubwa kuangalia familia kama hivi. Sasa sijui nitaka niulize mama ana bima ya afya?
Hana.
Hana bima.
Ndiyo.
Basi ndugu zangu, mimi niombe tuguswe. Tuone namna ya kumsaidia akapata bima ya afya. Kwa mimi niombe madiwani wenzangu tukapigane kwa namna yoyote. Tuone tumsaidie kijana wetu akapata hata bima ya afya kwa ajili ya kupata matibabu, kuwapunguzia makali angalau hata wazazi wakapata nauli kwa ajili ya safari.
Lakini nachoomba pia na sisi kina mama huko tunakoenda, tukipata wafadhili tuwe tunakuja kumsaidia huyu mtoto wetu. Mwanamke mwenzetu anajaribu kubwa sana. Tusione hapa mtoto amekaa, kazi yake ni ngumu. Hapa tunaona rahisi amekaa, lakini ukimuona jinsi alivyolala, kazi aliyokuwa nayo huyu mama, amgeuze, ambadilishe nguo, amfulie. Kwa kweli dada anajaribu kubwa. Pia mimi namshukuru na shemeji ambaye mume wake wa huyu mama kwa moyo wa kujitoa, maana anahangaika kama hivi unamuona naye ana tatizo mwenzetu naye, lakini bado hajakata tamaa, anaendelea kufanya kazi kwa ajili ya mtoto wake huyu ili waendelee kumlea.
Haya ndiyo maisha halisi ya hii familia. Mimi ni Henry Kidawa.